Wakinipa asali na hisia tamtam, hisia ntaweka mbele. Wakiuliza ni nani mrembo Cape Town, mi nitakutaja wewe. Wakinipa siasa na stori za mapenzi, mapenzi nitaweka mbele. Hata ukilia mi nitalia nawe. Hata ukinuna nitakuchekesha we. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, madusi waambie penzi letu hatari buani. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, madusi waambie penzi letu hatari buani.
Eh, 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 yeah, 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 eh.
Yo, what's up Tanzania, what up? It's your boy Lonka Brown Eyes Boy. Mimi naitwa Rehani, jina kamili anaitwa Rehani Ibrahim. Jina langu la kisanii naitwa Lonka Brown Eyes. Brown Eyes ilikuja kutokana na macho yangu ya brown hivi, ndio maana ikatokea swala la Brown Eyes. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya inaitwa Ndoto Yangu. Najua mmeshaona video kibao ambazo zilikuwepo back in the days, Hakuna Matata, Beautiful Smile, na zilikuwa zina mfumo wa reggae, lakini sasa hivi nimekuja tena once again nawaletea ngoma yenye mfumo wa R&B, dancehall kwa mbali, mchanganyiko wa ladha humu ndani, lakini ngoma inaitwa Ndoto Yangu, na hii ni video yangu mpya inaitwa Ndoto Yangu, ndo ambayo imenifanya mpaka sasa hivi niko hapa kuongea na nyinyi mashabiki zangu. Enjoy.
Okay. Mtazamaji wa Bongo Beats, ndivyo hivyo kwa siku ya leo tunavyoanza ndani ya kipindi hiki ambacho pia tunakupa kupata kujua habari kibao za wasanii hususan hapa nchini Tanzania. Kama kawaida langu jina ni Lonely Leonard Zali Kinyigu Bonge ke yangu, na kwa siku ya leo kama ulivyomsikiliza mwenyewe kajitambulisha vyema, ha?
Yes, Lonka Brown Eyes Boy.
Brown Eyes.
Yeah.
Unanikumbusha nyimbo moja ulifanya ni Destiny Child, Brown Eyes.
Yeah, walikuwa Destiny Child.
Kwa hiyo inaweza kuwa kama dedication yako au
Unajua yeah, inaweza na mara nyingi inanitokea, ujue napewa sana dedication za mtindo.
naona unafanya media tours kwa sasa uko Rap Zone kwa ajili ya kutambulisha ndoto yako, sio ndoto yangu, ya kwako, ndoto yako.
Yeah. Ndoto yangu, yeah. Ndoto yetu wote, kwa sababu wewe unaweza kuwa pia una ndoto yako.
Ndoto yetu ndoto yangu.
Yeah.
Okay, mzigo ndio huu hapa kwa siku ya leo umeletwa special kutoka ndani ya Bongo Beats uweze kuona naye Brown Eyes.
Yeah.
Mimi napenda nitumie jina la Brown Eyes, nilipenda.
Okay.
Hapo kwenye jina.
Yeah.
Sasa nimeona umefanya video zako za nyuma, nyimbo za nyuma, na ulikuwa ukifanya katika mtindo kama reggae.
Really, yeah.
Leo vipi umeamua kufanya R&B?
Leo nimefanya R&B kwa sababu soko jua linazidi kubadilika. Kila siku soko linabadilika. Ukibaki pale pale utaonekana uko nyuma. Kwa hiyo tunachojitahidi sana kukifanya sasa hivi ni kwenda na soko jinsi ambavyo linaenda. Kwa hivyo ukitaka uangalie, nishawahi kufanya R&B back in the days, nikaja nikafanya reggae. Nimejitahidi kujaribu afro pop, kufanya R&B tena, dancehall sometimes, yani nachanganya ili mradi tu nitoe kitu kizuri.
Labda unaweza kutuambia kwamba muziki wako sasa hivi umestiki wapi? Umewahi kufanya live band?
No, sijawahi kufanya live band.
Kwa sababu watu wengi wa live band naona wanaweza kuchanganya muziki sana. Unawezaje kumanage muziki na unachanganya pia?
Mimi sijui, nadhani ndo talent nilionayo. Nadhani labda Mungu ndo kanijalia hivi. Kwa sababu ukitaka ufuatilie, ujue, unajua ukitaka kupima kipimo cha muziki wako unapima kupitia mashabiki. Kwa hivyo na nikiachia reggae naangalia idadi ya mashabiki ambao wanaweza kuniambia kwamba bwana hii nzuri, hii nzuri. Naachia R&B watu wananiambia hii nzuri, nzuri. Kwa hiyo gundua kwamba reggae wamesifia nzuri, idadi ya watu waliosifia ni kadhaa, na huko R&B wamesifia kadhaa, unajua kabisa okay, kumbe ninachokifanya hata nikibadilisha watu wanapenda.
Unaweza kumanage vipi muziki? Nazungumzia kuanzia katika mambo ya financial.
Kiukweli muziki sasa hivi umekuwa mgumu sana. Ujue muziki sasa hivi umeshakuwa soko tena. Kwa hiyo kitendo cha kuwa soko imekuwa kama bidhaa fulani nyingi nyingi zinahitajika sana. Kwa hivyo kitu kikubwa ninachokifanya, sometimes unaweza ukawa huna management, unajua, lakini inakubidi ujitahidi zaidi kupush muziki wako vile ambavyo utaweza kwa vyovyote vile, lakini uhakikishe soko linakukubali. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi sina manager, lakini ninao watu ambao sometimes naweza nikawaweka kwamba wanasimama kama manager. Unajua, wanapenda muziki wangu, wananisikiliza long time ago, Uwezo wangu, wanaona ninavyojituma, wakaona inabidi tukusupport bwana, huwezi ukawa tu kila siku uko hapa. Una tatizo gani na gani? Nikawaambia bwana, nina vikwazo hichi na hichi na hichi na hichi. Wakaniambia basi poa, sisi tutasupport, tuone itawezekana vipi. Kwa hiyo ndio maana harakati kidogo zimekuwa nyepesi tofauti na zamani.
Eh, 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 yeah, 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 eh.
Mtazamaji, umesikia vingi kutoka kwake Brown Eyes. Kikubwa ni kutambulisha nyimbo yake mpya katika upande wa video. Tunasema picha mjongeo, au sio? 2 in 1 yo. Inakwenda kwa jina la Ndoto Yangu. Lakini nitakufahamu vingi kabla tunaanza kuitazama kwa sasa.
Okay.
Kesho Yangu. Kesho Yangu ni video ambayo imeweza kufanywa na producer yupi?
Ndoto Yangu imefanywa na director anaitwa Jackson Joachim. Jackson Joachim ni mmoja kati ya madirector ambao wamefanya ngoma kadhaa hapo nyuma. Amefanya My Power ya Mkila, amefanya video ya mpya ya Rogers Lucas, amefanya video ya Walter Chilambo. Ni mmoja kati ya madirector wazuri sana ambao mimi naamini kwamba kazi yao ni nzuri. Kwa hiyo imefanya kwa Jackson Joachim. Location ilikuwa ni Dar es Salaam, maeneo ya Masaki, Tegeta, Ununio, tumemix mix yani sehemu kadhaa kadhaa. Video ina ndo kwanza yani ni mpya tuseme kwamba ndo kwanza niliachia YouTube. Baada ya YouTube nikawaza kwamba inabidi sasa baadhi ya watu waanze kuiona kwenye media mbalimbali. Na najua watu walikuwa wamenimiss sana kwenye upande wa video, najua muda mrefu sana sijaachia video, kwa hiyo watu walikuwa na hamu sana ya kuona video zangu. Kwa hivyo nashukuru leo nimepata hii nafasi ya kutambulisha. Ndio hii yani, naona sasa watu watazame.
Mtazamaji, kwa sasa sitaki kupotezea muda. Tunakwenda kuangalia video yake Brown Eyes inakwenda kwa jina la Ndoto Yangu.
Ndoto Yangu, yeah.
Chukua mzigo huo.
Devi Makodi, LONKA, Brown Eyes Boy. Wakinipa asali na hisia tamtam, hisia ntaweka mbele. Wakiuliza ni nani mrembo Cape Town, mi nitakutaja wewe. Wakinipa siasa na stori za mapenzi, mapenzi nitaweka mbele. Hata ukilia mimi nitalia nawe. Hata ukinuna nitakuchekesha we. Hata ukilia mimi nitalia nawe. Hata ukinuna nitakuchekesha we. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, maadui waambie penzi letu wataribuani. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, maadui waambie penzi letu wataribuani. Oh ah ah, one in a million. Oh ah ah ah, one in a million. Oh ah ah, one in a million. Oh ah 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 ah, one in a million. I believe ndoto yangu ni wewe, oh honey, amini kwangu ni wewe. I believe ndoto yangu ni wewe, oh honey, amini kwangu ni wewe. Amani, amani ya moyo wangu, amani, amani ya penzi langu. Kila siku nakuombea dua njema, nikupe ki udrive mailema. Kama ninacho ama sina, bado tunakuombea dua njema. Kama ningekufata japo sina hela, si ungenimwaga tu mazima. Lakini ukanipenda penzi ukanipa, ukanipumbaza mimi mazima. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, maadui waambie penzi letu wataribuani. Wazazi waambie nakupenda mbele sioni, maadui waambie penzi letu wataribuani. Oh ah ah, one in a million. Oh ah ah ah, one in a million. Oh ah ah, one in a million. Oh ah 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 ah, one in a million. I believe ndoto yangu ni wewe, oh honey, amini kwangu ni wewe. I believe ndoto yangu ni
Yeah, yeah, yeah.
Mzigo ndio huo hapo, ndoto yangu umetoka kuutazama vyema kwa mkono wake Joakim Jackson Joakim.
Jackson Joakim. Yeah.
Labda kabla sijaingia deep sana katika video ya kwako, ulisema Joakim kafanya direct nyimbo yako, lakini naona watu wengi wanakimbilia sana kufanya video zao katika nje siku hizi, wanakimbia sana kama Afrika Kusini, si wapi. Kwa nini ulifikiria kufanya hapa na ukuwa na wazo kwenda nje?
Muamini Jackson Joakim, naamini uwezo wake. Kwa hivyo nikagundua kabisa kwamba uwezo wake unaweza ukanifanya mimi nikawaonesha watu wengine kwamba jamani, huyu jamaa anajua. Unajua? Na kitu kingine ni kwamba financially siwezi nikasema kwamba nina uwezo mkubwa wa kusema nitaenda niende nikafanya labda South Africa au wapi. Nimeanza kwanza kufanya kitu ambacho nakimudu. Ushaelewa? Kwa hiyo ikifika time ambayo naweza kujikwamua kufanya zaidi ya hapa nitafanya, lakini kwa sasa hivi uwezo wangu umeishia kufanya hapa Bongo tu.
Katika video ya kwako nimeona haujawa na watu wengi sana. Namuona kama yule video queen mmoja.
Ndoto yangu anaitwa Lisa. Anaitwa Bebe Lisa. Kuwa wachache kwenye video mimi nadhani sometimes ni inajenga uzuri wa picha. Yeah. Kila video tumezoea kuona watu wengi, mara sijui kapita msukuma nini, sijui msukuma mikokoteni, unajua zile kapita mtu labda ana gari yake kali na kapita tu pembeni, sijui mara watu wamejaa kwenye video, kashika glass, kashika nini.
Kama movie.
Sometimes nadhani ni vizuri kujenga kitu ambacho unapata wawili tu, sio mbaya.
Okay. Ni vyema, imependeza na wanaoangalia pia wanaokuja wapate wazo hilo. Sio kwamba unajaza katika video, unajaza watu kibao, utazani movie. Unaona?
Ndiyo.
Watu wawili, watatu wameweza kufanya video na ikaonekana vyema.
Yeah.
Hongera kwa hilo, naweza kukupongeza.
Nashukuru sana.
So, narudi tena katika video hiyo hiyo. Yeah. Anasema dada anaitwa nani? Lisa.
Lisa, anaitwa Lisa.
Lisa. Kumekuwepo na tabia ya mabinti wanapokuwa video queens na pale nyimbo zinapoanza kuhiti wanatumia majina ya kwenu tena. Mfano leo tunamsikia Masogange.
Masogange, Agnes Masogange.
Haona? Unategemea pia Lisa baadaye atakuwa Lisa Brown Eyes.
Sina hakika sana kwa sababu kwa hili kweli lipo, kwa sababu ndio utaona kuna Lisa ndo nani, kuna Agnes Masogange, kuna sijui yani wengi sana wamekuja kuja hapa katikati.
Ila kwa hilo unalizungumziaje? Yeah.
Mimi sioni vibaya, lakini kutokana na kwamba sio sheria kwamba lazima ukifanya video fulani uitwe hivyo, mi hata sipojiita ni it's okay, ni kitendo chake, lakini ile ujue inampromote yeye, unajua ile inakuwa upande wake sana.
Lakini sometime ina promote. Na wewe pia. Na wewe pia.
Mara nyingine inategemea, inaweza ikawa sio mimi. Kwa mfano ukiangalia Agnes Masogange imempromote Agnes kama Agnes. Belle 9 alikuwa tayari yuko sehemu fulani kama Belle, unajua muziki wake umembeba Belle. Kwa hiyo na yule video queen ili aendelee kuwa ana title nzuri, inabidi ajue namna gani atajibrand. Kwa hiyo namna ya kujibrand, akaona ajibrand kwa Agnes Masogange.
Eh, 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 yeah, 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 eh.
Swala zima sasa la nini matarajio ya kwako baada ya kuachia yenyewe?
Matarajio yangu ni kwamba nipige hatua. Unajua, nadhani kila mtu anapofanya kitu kwenye maisha yake anakuwa anawaza apige hatua. Kwa hivyo kitu kikubwa mimi ambacho nakiwaza kwenye akili yangu ni kwamba nipige hatua. Yule Lonka wa miaka miwili nyuma, mimi mwenyewe na mziki wangu kujibrand kwa ujumla, at least nifike sehemu fulani ambayo itakuja kunipa mafanikio makubwa na heshima kubwa. Kwa hivyo najiona mbali sana. Niko kwenye mbio hizo sasa hivi, kama hivi niko serious kwenye
Ukipata nafasi kwamba kuchagua msanii mmojawapo mkubwa wa Tanzania uweze kufanya.
yeah. Ukiniuliza msanii mkubwa Tanzania, kiukweli direct mimi nadhani nitamtaja ni Diamond, kwa sababu wasanii wakubwa wapo Bongo. Ukitujumuisha, ukituhesabu tupo wengi, lakini kuna ule ukubwa ambao mtu ukiuzungumzia unaona kweli huyu mkubwa. Yeah. Diamond ametoboa kimataifa. Kwa hiyo kiukweli nikipata nafasi ya kusema kwamba bwana nataka nifanye featuring au labda msanii gani ambaye unampa saluti, well, zitaenda kwa Diamond kiukweli.
Mtazamaji, huu ni wasaa sasa kuangalia zile tatu kali ndani ya Bongo Beats leo. Zitatoka kwa nani? Endelea kuangalia TV yako, usitoke.
What up?
China's Records.
Twana Isabati, Tanga, Tanzania. Yo, mnapendana ila kuna madui kama nyie. Kurasa za magazeti kila stori zenu nyie. Mapenzi yana run dunia, so kwangu mpaka nyie. Demu wangu mcharuko, vipi mademu wa kwenu nyie? Napenda kwenda out niwe vibe kama nyie. Bado nawaza vipi nitapendeza kama nyie. Siku moja niwe WhatsApp ni wake kama nyie. Nionekane wakishua ning'oe kama nyie. Nifanye ngoma kali niwe star kama nyie. Madijeo wasinibanie wanipe shavu kama nyie. Niwe na marafiki wenye mkwanja kama nyie. Nitakamata mpaka viki niwe mjanja kama nyie. Navunga ila nawaza kama nyie. Bado sijapanda ila na maujanja kama nyie. Hatufanani, mimi ni tofauti na nyie. Nimekuja toka pori hapa mjini kwenu nyie.
All I do is win no matter what. Kila muda, kila saa. Mola wangu nisaidie, niwe juu zaidi ya wao. Mola wangu nimulikie, niwe juu zaidi ya wao. Mola nisaidie.
Yeah. Mdundo mkali na rap kama nyie. Sikia mistari mingi ni habari za kwenu nyie. Mademu wakali wanadata na nyie. Stori zao kila siku ni kula bata na nyie. Tunashare kila kitu vyetu na vyenu nyie. Tunafurahi tukikaa na mastaa kama nyie. Tunaishi uswahilini so zunguni kama nyie. Mnachana sana kwa wanaochana na nyie. Wanangu ni wakina mumu matozi kama nyie. Na tuna mitoko sumu hatuna pozi kama nyie. Tunakula sana dupi so poda kama nyie. Ndo maana nkipata pesa wasipagawi kama nyie. Mnapenda wake za watu vipi wa kwenu nyie? Maana siku hizi mna maziwa magetoni kwenu nyie.
Life is what you make it, at least that's what they say. I think I'm gonna make it, fulfill my dreams one day.
Yeah, I know that I can.
I feel this fire growing deep inside of me. I'm so inspired knowing that it's my destiny.
Yeah, my destiny is to be who I am trying to be. And I know that I'm gonna be who I wanna be. Engineer na MC kwa siyari, tayari nishaanza kuhustle for what I dream in. Yeah, I believe in God, and I got no doubt Jesus Christ is my savior, and yeah, watch me going up. Don't forget to take notes as I climb and reach my mountain top. Safari ndefu pia ngumu, pia tutafika papa. It ain't easy, believe me, but we gon' make it. 'Cause my mama once told me ni kazi nisiwe teke. Masnitch wako wengi, mahaters pia ni wengi, vishawishi ni vingi, pia uvivu nao ni mwingi. Yo, kaza kama dingi mwenye watoto bila kazi. Fanya zaidi ya muda uliopanga, wacha kusizi. Fanya ukiamini, po siku itakuja tiki, ila kwa sasa tafuta skills kabla ya opportunity.
Life is what you make it, at least that's what they say. I think I'm gonna make it, fulfill my dreams one day. Feel this fire growing deep inside of me. I'm so inspired knowing that it's my destiny.
You know how it goes down when the time comes around. Inabidi una skills enough ili upate pound. The rain dropping tragically heavily, trying to stopping me. The devil trying to blocking and scaring me. I ain't tripping. What I believe in my head is what I'm standing for sure. And I don't care if they don't, for I do know that I am more than what they sitting. It's the what they should be reading and judging within and not outside the book. Hatukati tamaa.
Tucheze, tucheze, tucheze. Kiuno, kiuno, kiuno jamani cho kiuno. Kiuno, kiuno, kakupa nani cho kiuno. Aya zungusha mama we, tucheze, watakula mawe, tucheze. Aya zungusha mama we, tucheze, hadi Kalima we, tucheze. Aya zungusha mama we, tucheze, hadi Kongo we, tucheze. Aya zungusha mama we, tucheze. Ila mi uniache pale Bunda kwetu mama, ninaumia mama, ninaumia, utanikili mimi, ninaumia moyoni, ninaumia mama, ninaumia mama, ninaumia, utanikili mimi, ninaumia moyoni, ninaumia. Vile umenibamba ulivyoumbika nyuma, wale hawakosi la kusema, na kiuno chako mama, wallahi ukitembea kama unacheza sangoro, ndomboro ya soro ndomboro, na kiuno chako mama, wallahi ringa ringa Zaidi ya tuma aringa ringa na kiuno kakupa mama aringa ringa ringa zaidi ya tuma aringa ringa na kiuno kakupa mama. Kiuno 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 jamani cho kiuno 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 kakupa nani cho kiuno. Aya zungusha mama we tucheze, watakula mawe tucheze. Aya zungusha mama we tucheze, hadi Kalima we tucheze. Aya zungusha mama we tucheze, hadi Kongo we tucheze. Aya zungusha mama we tucheze, ila mi uniache pale hujachanganya pambi na umenibamba, we ni mamilo. Hujachanganya pambi na umenibamba, we ni mamilo. Hujachanganya pambi.
Hizo ndo tatu kali ambazo kwa siku ya leo zilikuwa katika kipindi cha Bongo Best. Na kama kawaida ndani ya kipindi kama unawasha TV yako niko naye Lonka aka Brown Eyes, akiwa anatambulisha nyimbo yake ya Ndoto Yangu. Katika kumaliza maliza sasa, muda unatahadhari kabisa, unaweza uweze niambia kwamba watu ambao wangependa kushare na wewe katika muziki wako, fans wako, au kushirikiana kwa jambo moja na nyingine au ushauri, wanaweza kukupataje?
Kwa wale ambao wananifahamu na wasionifahamu, mimi naitwa Lonka Brown Eyes. Instagram napatikana kwa jina la Lonka Brown. Facebook pia Lonka Brown, Twitter Lonka Brown. Ukitaka kusubscribe channel yangu ya YouTube pia natumia Lonka. Page yangu ya Facebook inatumia Lonka. Kwa hiyo ukiandika Lonka Brown nadhani ni itakuwa ina uwanja mpana sana wa kunipata.
Mtazamaji, ndio tumefika tamati ya kipindi cha Bongo Best kwa siku ya leo. Nilikuwa naye Lonka Brown Eyes na kutambulisha nyimbo yake ya ambayo nitakuacha nayo kwa sasa tena kwa mara ya pili uweze kutazama vyema ya Ndoto Yangu.
Ndoto yangu ya.
Langu jina ni Loli Leonard Zali Kinyigu Bonke yangu, ndivyo nakuacha kwa sasa. Pia naomba nikushukuru sana kwa kuweza kutokea. Tupe close hapo hiyo sawa.
Devi Makodi, Lonka Brown Eyes Boy. Wakinipa asali na hisia tamtam, hisia ntaweka mbele. Wakiuliza ni nani mrembo Cape Town, mi nitakutaja wewe. Wakinipa siasa na stori za mapenzi, mapenzi nitaweka mbele. Hata ukilia